Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Alafu kuna msee fulani aliniandikia, like kabla tuanze show, I need to address this shit. Kuna msee fulani aliniandikia akiniambia niache kuweka laptop hapa juu naweza baki nimeharibu watoto.
Mm-hmm. Mm.
Na nilikuwa nataka kumwambia hii kompyuta unayoiona ni kompyuta ambayo imetengenezwa vizuri, haishiki moto, unajua?
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Si pasi.
Like it's not hot.
Okay.
Mm.
See, yeah. So unajua maybe amezoea zile kompyuta ukiweka hivi jo unasikia jo kende si kende, you get.
Mm.
Kama ile yangu iko mtaa.
Yeah. Yeah.
Mm.
Siwezi ekelea hivyo jo.
Yeah.
You guy.
Ni twakma kende.
Mm.
You guy.
Haina difference na Philips.
Unajua mpaka tenje, hii tenje niko nayo iko fiti.
Yeah. Yeah.
Ile nilikuwa nayo before hii.
Mm.
You guy ilikuwa inapata moto kwa mfuko jo.
Unashindwa kama watoto wako sawa.
You guy jo. Ni vile tu naweza sema nimemaliza biashara ya kuzaa,
Yeah.
Mm.
lakini ningekuwa bado sijamaliza. Ai, you guy jo.
Yeah.
Ningekuwa najaribu every night. Uliza bibi niko sawa? Nimekuwa na simu kwa mfuko.
Yeah.
Nimeshaambiwa hivyo.
Yeah.
Mm.
Hiyo si raiyaa ya kwanza.
Mm.
Yeah.
Kuna raiyaa ingine pia iliniambia nisiaje eka phone kwa mfuko
Mm.
Mm.
kama data iko on.
Mm.
Mm.
Yeah, ati sasa inafanya?
Ati itafanya nikuwe tasa you guy.
Yeah.
Mm. Okay.
Nikamuuliza data, akasema
Mm.
Mm.
ati hiyo stuff ikitoka hivyo juu inapitia kwa nalinga ni ikiingia kwa phone. Nikamwambia
Mm.
Eh.
ni hivyo. Of course ni raiyaa ya ghetto tu, lakini niliamini.
Yeah. So unaiaminiaje na you are the scientist? Yeah, uoni nini jo, like utaaminiaje mseka huyo na wewe ndio the scientist?
You guy, unajua first of all, unajua raiyaa imesota, kumbao ni stress.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Mm.
Mm.
Because diet inakula vitu haziko healthy.
Yeah, yeah.
Mm.
So labda aliona a blame to phone because yake naye ni natural.
Yeah. Mm.
Ni kusota. Unajua kama umesota jo raiyaa waga imbao.
Eh.
Yeah, yeah.
Jo hata dem mwenyewe anakuuliza ukinipatia ball tutaleaje mtoto? Unamwambia si hivyo.
Mm.
Sitaki kupatia ball. Nataka tu kusikia poa.
Life inanitandika sana.
Jo, unajua zile kukatiana za ghetto you guy.
Mm.
Lazima ujibu hizo swali. Nikipata ball tutaduaje? Mwambia hauwezi get ball.
Mm.
Jiprevent tu.
Mm.
Zi. Kuna mpya?
Eh.
Hawezi get ball. Mwekelea laptop kwa mapaja. That's you are like, yeah. So,
Juu hizo za birth control za mtaani, wasi wako na different angles.
yeah.
Mm.
Because the day I was trying to keep fit, nikasimamishwa na mother akasema,
Mm.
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 niko juu ya bike kabaiskeli.
Mm.
Mm.
Kijana ujitaki, unajua hiyo
Mm. Mm.
Mm.
itamaliza wazee hapo ndani.
Yeah.
Yuga nilishuka hata niliachana na hizo story.
Yeah. Hakumwambia you don't know me like that.
Yeah.
Yeah.
So siku hizi I'm just going psycho on a bitch.
Oh, oh. Mm.
Yeah, oh, okay. So, yeah, so kulikuwa na hiyo mse alitry kuni whatever, which is good.
Eh.
Nilimwambia like sawa. Alafu sasa kawa nini uko na kakitu unafaa kuchukua sasa now the newer Macs, eh?
Mm. Mm.
Kusa the newer Macs hizi sijui ma M2.
Mm.
You guy, hizo vitu hazihit.
Mm.
Utakuwa na computer ni cold mpaka unashindwa hii kitu iko on. Juona una screen iko on lakini unashindwa.
Mm. Mm.
Hizo sijui M1 M2.
Mm.
Mtu anaweza zichukua zichukue jo, hizo vitu hazihit.
Ziko fiti.
Especially kwa do, unajua kaa saizi ningekuwa na edit at least kuna ile kazi itafanya like zzz, lakini saizi ni kuangalia tu topics tunaenda kubonga juu yake na tunaendelea na show, si ndio?
Mm. Yeah. Yeah.
So acha tubonge juu ya vitu kadhaa. Kama kawaida lazima tuanze na the mental health ya raiyaa isiyo ya kawaida. You guy, unaendeleaje jo?
Yes. Niko fiti you guy.
Yeah.
Niko fiti kabisa.
Yeah.
Nashukuru.
Mm. Anything new in your life?
Yeah, something new you guy.
Yeah. Mm.
Nimeanza kuona kuna some attention.
Mm.
Kuna kamanzi kalinitumia messages you guy.
Yeah.
Private messages. Unajua dem kutumia private.
Yeah.
Unajua dem akicomment kwa picha yako,
Yeah.
Mm.
hiyo ni kawaida.
Hiyo ni public.
You don't give a damn.
Lakini DM you guy.
Yeah.
Ile za hi.
Mm.
Nikaona hiyo hi.
Yeah.
Eh.
Niliangalia tu picha yake, nikaguess sauti yake jo ni nyororo.
Mm. Eh.
You guy jo.
Si hi, hi, hi.
Juu unajua raiyaa kama mimi dem akiniambia hi, waga sijibu hi.
Yeah. Yeah. Mm.
Waga tu najibu mtani wapi.
Mm.
Eh.
Ndio nijue kama hiyo conversation itaendelea.
Ama napitia shida kaa wewe.
Hey.
Yeah. So mtaa wake ni wapi?
You guy ako US jo.
Yeah.
Ako Maryland you guy.
Yeah.
Nilijibu na hi zingine kaa tano. Hi, hi, hi. It's you, oh Lord Jesus.
Ulim high five, eh?
Hey, hey, nilim high five you guy.
Oh shit, okay.
Hey, you guy.
So alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa ananiambia, hey, would you like to travel? Nikamwambia, hey, traveling is my thing.
It's my hobby.
Yeah, it's my hobby.
Yeah.
Yeah, I like flying.
Oh.
Yeah.
So wacha tubongeje hii. Do you like flying?
Eh.
Unajua that's such a powerful thing kusema. Ushafly mara ngapi since you like flying?
Ah, you guys sasa si tutaanza na hiyo yake.
Yeah.
Mi na like tu lakini sijawahi do. Unajua kuna ile nilimwambia tu ile una like.
Yeah.
Mm.
Ni kama tu ile waambie raia una like pizza na hujawahi kula. Uko tu, I like it, it's so good.
Yeah.
Yeah, there's no harm actually.
Nikadem kako US you guy, Maryland.
Mm. Yeah. Okay.
Kanichapia mbili tatu. Yeah, I like you, blah blah blah. Oh gosh, I like your elbow. Nikamwambia sawa.
Dem anaangaliaje elbow yako hivi?
You guys sijui jo. You guy.
Ama alipewa kuna picha zile za akaona.
Actually, when was the last time watu uliangalia elbow yako?
Jo mimi sijaiangalia jo.
Is it something to be liked?
Yeah.
Yani inamaanisha alikuwa ameniangalia vizuri you guy.
Oh, your curves and your edges.
Yeah.
You guy.
Okay.
Niko sawa.
Yeah. And your perfect imperfections.
Yeah.
Oh, okay. Yeah. So akikuchapa invite uko tayari kwenda
You guy niko tayari.
Mm.
embassy, you guy?
Niko tayari kwenda embassy.
Na so ukienda embassy wakwambia jo uendi jo. Unajua lazima uchote kabla uende interview. Wewe ujuaga hivyo?
Lazima uchote.
Mtu chotaga saizi I think ni 21,600. Alafu wana plan kuiongeza, wakiongeza itakam to around 26K. So you guy ukienda we try kuimagine umelipa hiyo do na usilipu, na usipatiwe jo, utaduaje?
Hawezi kosa kunipatia you guy.
Yeah.
Hawezi kosa.
Kwa nini?
You guy nawaambia you can't do that America. This is my only baby.
You guy.
Hey, you guy jo unakatalia kwa ofisi jo.
You guy the only baby na tayari kuna watoi wanne. You guy, you have 4 kids, you guy.
Watakuonyesha proof, your proof of four kids.
Hey. Hey, you guy jo unawambia no, I need to speak to the ambassador. Where is the ambassador you guy?
Hawezi kufanyia Kihibrania hivi.
Hey, you guy hiyo ni Kiebrania.
Eh,
Yeah.
Hey, unakalisha chini juu ambassador jo, unamwambia I have struggled even getting fare to come here. Now you're telling me I'm not flying. Hey, you guy jo, hapana. Hiyo ni ngumu.
eh,
Yeah, uko tayari jo kwenda. Yeah, So ukienda place kama Maryland, una life yako inaweza kuwaje jo?
eh.
Maryland unaona.
You guy kanaweza kuwa tu fiti. Si hakuna, si kuna mablacks wengi ama?
Yeah. Yeah, wako.
Ama ni area walami?
Si of course wako pia. Si ni walami na mablacks. Yeah. But sasa unaangalia do ama unaangalia nani anaishi huko? Just as long as
Naangalia tu do raya jo. Mimi naangalia tu do. As long as nimeondokea Gachagua you guy, mimi niko tu sawa.
Mm.
Ila ndia Gachagua jo inazidi kunuka you guy.
Yeah, it's continuing to smell.
Hey, it is smelling you guys.
Eh.
Siku hizi hakuna ati raya zinakwambia. Unajua kitambo ulikuwa unaenda church unaambiwa, hey, you're gonna die and go to heaven.
Yeah.
Round hii unaambiwa tu, hey, wengine wamekufia pale.
Mm.
Enda tu fast pale hivi. Una fast na unazikwa you. Unaambiwa you wanted heaven.
Yeah, unajipata kashakahola.
So ni, jo, so unaona, first things first jo.
First things first. Eh?
Yeah.
Heaven iko kwa pastor kwa backyard you guy. Hakuna story.
Mnamalizana na yeye jo.
So unaona huko majuni kama kuko fiti.
Yeah. Okay.
Akata ninukia huko.
Yeah. Lakini unajua kuna kitu moja hujafikiria you guy. What if you're getting catfished? Yeah. Inaweza kuwa ni ka catfish you guy jo. Unajua jo ni paka samaki jo.
Mm. Hebu tuelezee.
Because hiyo ni ilikuwa paka samaki kitambo, si ndio jo?
Eh?
Ilikuwa catfish fulani jo.
Hiyo ni eh,
You guy catfishing you guy.
eh.
Haukumbuki? Haujui catfishing ni nini? Si ile kutumia picha fake.
You got Oh, ah.
Yeah, hiyo ni matime huo choma jo.
You got hata sikuwa naelewa nini job title yangu hicho.
Yeah, hizi
Eh?
Eh?
hii raya jo.
Eh.
Zishai catfish jo, hii raya yetu jo inaitwa Richi.
Mm. Richard nimemkatia 9 months.
Ah.
Yeah, jo.
Eh, hiyo mseta sijui kwa nini hakutusu.
Kajo dema na matako kubwa jo.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Elsie Grace Wairimu hicho.
Yeah.
Hiyo raya nimeterrorize watu Ghetto Radio.
Yeah.
Hata kafu.
Na Elsie Grace.
Yeah.
Yeah.
Hata raya fulani hapo hivyo ya kawaida ilikuwa producer.
Yeah.
Nikaona nacheki, unajua ilikuwa glass partitioned, eh? So side ya newsroom na production ulikuwa unacheki wasee.
Yeah.
Ulikuwa una kati ya msee unaona, msee ametoka production room amebambika na kam take chai.
Mm.
Juu nimeamua hii date jo. Na hataki kuambia raya zingine.
Yeah. Guys.
So Richi ilikuwa na tuna meet naye tao.
Yeah. Mm.
Namuuliza, Richi unafanya nini tao? Ah, hapana, niko na tushughuli fulani hapo.
Yeah.
Ni sisi jo, but ni zile tu toi tu.
Yeah. So yes, lazima tuulize hii guy jo. Hujafikiria maybe unakuwa catfished jo. Wewe unafikiria jo ni dem, kumbe ni Njoroge iko ile side ingine.
Ah, si tuna negotiate.
Yeah.
Naambia tu we ni mlami, you are a man. So what is your plan?
Kwani una rhyme tena jo?
Si ndio?
Eh?
Si ndio jo? Ah, unajua kama ndio iko US, naitolea tu zile za, you know I'm LGBTQ.
You're a man.
Yeah, it is just problems that is making me look hardcore. Namtolea hizo you guy.
You guy raeza kungoja kwa airport na hamu na gamu, you guy. Unacheza nini? Una sicheza.
Ah, you guys nawambia tu mimi ni raiyaa ya rainbow.
Yeah.
Nawambia just take me to Maryland. We will talk about me kiraya.
Si ndio nakwambia unaweza fika huko. Raia iko tayari. Like, iko tu, how was your flight? Kimwangua you guy. Tena ndio utajua Lando Gachagua si mbaya.
Ah, you guys namtolea ma pronouns.
Hey, unacheza, yeah. Yeah.
Hizo he, she, nini.
Una identify as they.
Na identify as they. Nawambia mimi I am he, they. It means we are many. Touch me and you will know. I am they. I am telling you.
Eh, eh.
Maryland man, I am they. My brothers are coming.
They are the only ones inside me.
Inabidi utoe pronouns you guys.
Yeah. Lakini najua history ya pronouns waga ni interesting sana kwa sasa wanaipush ni states. So cheki vile US inashinda ikipush hizi story za mapronouns hizi za mahe na madhei. Shafikiria jo uende jo pale jo kwa embassy jo. Yeah. Alafu like wanakuuliza like, why do you want to go to America? Alafu naambia because I identify as her. Aujaenda na hizi ndevu zetu jo. I identify as her. Yeah.
Hiyo ni poa you guy.
And they won't accept me here.
Yeah.
Yeah.
Hiyo hata hii ni kama hiyo ndio vako poa na nafaa niende nayo.
Yeah. Una identify as her.
Niseme tu, thank you very much American people. I identify as her. My name is Rapture.
And I am a lesbian.
I'm a lesbian. I'm waiting for my sisters in America.
Usajua lesbian ni poa kwa nini? Miansho unapenda mademu you get.
Si ndio?
Una identify as her. Hata ukifanya mapenzi na demu unaambia I assume it's plastic. Kuzama mademu pendaga jo, au penda nolinga jo.
Wanameno linga I'm a lesbian.
Ama L. But sasa utumianga zile za plastic jo. Ingine inatoshana. Inatoshana hii TV, ina hii nini, na hii screen jo, you get.
Sasa akizoea hizo you guy.
Si ndio watakagi story
Sasa
Ma 12 inch.
zetu.
raya kaa sisi jo wale hatuko hiyo sector you guy.
Anakuambia jo stop tickling me, you get. Yeah.
Eh?
Ama jo ukiambia jo stop tickling me ka uko States, you gonna lia tu hapo ndani. Hawezi rudi home.
Jo.
Unajua ya Nairobi at least unaweza itisha ka Bolt ama ka Uber. Uishie jo kivyako jo. Yeah. So kumekuwa na hiyo jo. Kwanza nini, kabla hata tubonge juu ya story zetu, kwataka tubonge juu, kuna story fulani nimesikia juu ya Bolt jo. Na imekuwa ni interesting sana. So kuna Bolt na Uber, eh?
Yeah.
Yeah.
So Uber ati siku hizi imefika level wako strict kabisa na drivers wao, mpaka ndio driver accept call lazima identify, ni hiyo face identification. Yeah, so ule driver yuko registered ndiye anatumika. Na notisigi mostly ukitaga Uber ile ndayo umeita ni hiyo. But Bolt apparently you guy raya saizi kile ina happen ni we Rapture unaweza enda uchukue license ya Bolt, eh? Alafu kama unipatie.
Yeah.
Nacheki. So Inamaanisha kuna raya zisizo za kawaida jo. Kuna wasa wanarobiwa jo.
Mm.
Unaingia jo ka Bolt jo, unasikia tu raya jo imeenda naye pahali.
Mm.
Kuambia ni either utoe pesa ama dignity. Chagua moja. Ya jo, kama pesa ama dignity jo, iga unatoa pesa haraka sana.
Unatoa pesa haraka sana.
Hey.
Juu unajua hizi raya jo, raya zisizo za kawaida.
Yeah. Hata kwa jo umeshika ushachukia pale Ngong Road. Sasa mnaenda Karen. Unajua ngele njia vile imejaa mabungu jo side zote mbili.
Mm.
Raya ikuulize pesa ama dignity. Hapo inataka kuingia kwa bush. Utatoa do yote jo. So kumekuwa na hiyo story.
Okay. Mm.
Kitu naweza sema, one of the reasons tunafanya tunaisema ni kawe ni dem kuwa extra careful.
Mm.
Kwa sababu wife alikuwa ananiambia kuna siku mshaipandaga taxi na yeye na ilikuwa on some shit.
Oh yeah,
Kuna ninja iko na act fishy.
tumepanda, alitumia Bolt, eh?
Yeah.
And then akauliza, tukamuuliza, is this the same car?
Yeah.
'Cause pia yeye ishaituhappenia pale West.
Yeah, yeah. Mm.
Unaitisha Bolt, then a different car comes, 'cause si bado ako na hiyo app kwa simu, but can get into another car.
Mm. Yeah, it shows up. Mm. Yeah. Mm.
So tulichukua nini, Bolt na mama kwako kunaenda tao bana, una some, unajua kuna ndai unaweza cheki ujue hii haiko registered, ndai sijui ka
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Mm.
something.
Mm.
Mm.
Mezeeka mbaya.
Imezeeka mbaya.
Mm.
Inamuza, so ni aje? Kasema ati ina nini, iko under repair, so tuna nini,
Mm. Yeah.
amehave kutumia hiyo. But unajua the fact that ni Mkenya, unampatia that benefit of doubt.
Mm. Yeah.
But sasa kama ni dem,
Yeah, dem ni risky jo.
mm,
Kuna risks dem haezi take. Kwa sababu yeye mwenyewe anasema aliingia tu juu ulikuwa hapo.
mm,
That's why I feel like whatever.
mm,
But so hiyo Bolt jo ni ya nini jo? Ati kuna raya saa zinachukuaga, ati imeanza ku happen hivyo, raya inachukua license alafu inaanza ku rent out to wase.
mm,
So alafu iki rent out to wewe inakuwa every trip umemake unanipatia like a certain amount for every trip.
mm, mm,
So si raya siko na records, najua leo ulitandika.
mm, mm,
So raya unajua nakupeleka round iko na target you guy.
Mm. Mm.
Yeah, na ikikosa target inaweza amua tu kukutoanisha.
mm.
Mm.
Yeah, inauza hii ni boy mwenyewe unaona hii gari jo inatoa moshi, hii ni Bolt kweli eh.
Oh. Eh.
Amechapwa na Bolt
Mm.
Yeah,
nini?
Mm. Mm.
yeah, inaamua kutest the Usain Bolt in you.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oneka unaweza kimbia jo. So kumekuwa na hiyo story.
Mm,
So tunaisema tu ndio kufanya wase stay safe out there, si ndio?
mm, mm.
But kutoka hapo wacha tubonge jo juu ya one of favorite wa raya yetu isiyo ya kawaida you guy, Yesu wa Tongaren.
Yesu wa Tongaren you guy. Hizo ni raya za kawaida.
Yeah. Wacha tuanze na Choir Master. Choir Master, Yesu wa Tongaren yuko jela.
Yeah.
Unafilaje jo?
Anaendelea tu na it's God's will.
Yeah.
Juu Yesu akupenda sana lazima upitie mateso.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na si juu anakuchukia, because sisi ni watoto wake, he knows the path yenye ameweka, hata ikuwe hard aje, you still come out victorious.
Mm. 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 Yeah.
So avumilie tu korokoroni.
Mm.
Siku zijayo kuna wakati wa huzuni, wakati wa furaha, wakati wa kufungwa, wakati wa kufunguliwa.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay, you guy. Yeah, lakini unajua ukimwambia hivyo jo, kama ni Yesu wa Tongaren, alafu nisikie raya iko free inaniambia kuna wakati wa kufungwa na wakati wa kufunguliwa.
Mm. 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 Mm.
Na niko na raya zingine jela zinaniangalia zinaniambia ni wakati wa kufunguliwa. Naanza kujitetea kwa raya, uko like hapana.
Eh, eh, eh.
Siku yangu ya tarehe.
Ni milango.
Anamaanisha ile milango. Yeah. Sitaki kufunguliwa jo. Ile jo, ukifungiwa jela jo, unaweza fungiwa na ufunguliwe on the same day.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Na bado uko ndani.
Na bado uko ndani tu.
Eh, eh. Mm.
Nasikia tu raha nakwambia, ati vile raha usemaga ati, si unajua leo utalala ndani, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu nasikia raha ingine pia na pia chuma pia italala ndani. Unashindwa jo ni gani hizi jo. So Yesu wa Tongaren alifungwa, alafu wanasema wanataka kumonitor for 4 days. Wataenda wamfanyie like psychiatric evaluation.
Evaluation.
Yeah.
Mm.
Lakini na before tubonge juu ya psychiatric evaluation, story ni ye mwenyewe ndiye alijipeana.
Mm-hmm. Mm.
Yeah. So yeah, kabla tusikia hii raya ya kawaida, ye akijipeana unafikiria kwa nafilaje akienda kwa police station like kama Yesu wa Tongaren, amevaa sandals zake ameenda, ama si mimi over sandals.
Mm.
Kipatana na vaa viatu tunaweza kosa.
Mm.
Yeah.
Ila yeye inakuwaga very outspoken, na hata ile time Time yenye alikuwa anaambiwa ajicrucify, he came out na akasema kwanza Easter yake ijafika.
Yeah.
So ni msee anajuanga kutackle things head on.
Yeah. Okay.
So mi naona ni kama alikuwa anajaribu kuambia whatever I'm doing iko sawa. Na I'm just here to kuambia tu just in case whatever you're thinking, think again.
Yeah, yeah.
Mm.
Mi ni Yesu tu.
Eh?
Yeah, yeah.
If you have doubts, mi ni Yesu.
Eh?
Jo, ya kawaida.
Eh?
Jo alijipeleka jo.
Mm.
So tuambia jo hapo akiwa kwa OB ama tu akitembea akiambia wife bye akienda.
Mm. Unajua sasa ikifika ni hivyo, unajua Yesu pia mwenyewe alikuwa amejitolea.
Yeah. Muhanga.
Yesu alikuwa amejitolea mhanga. Juu Bible inatuambia Yesu alikuwa anajipeleka kwa hizo ma wilderness nini.
Yeah, yeah.
So niko sure alibonga na mama. Last supper unajua lazima itayarishwe.
Yeah, yeah.
Na since sasa ako Western, sasa last supper ni kakuku you guy. And then
Kamrenda.
watu hiyo waonji, watu hiyo wakuli.
Can I...
Unless unataka kufa naye because Yesu alikula na disciples. So lazima mwenye anataka kufa na mimi. Sababu kama vile mmeona naenda station.
Naenda kwa Waroma.
Enda kwa Waroma, naenda kwa Wafarisayo wameniita.
Mm.
Wale hawana maruninga mliangalia wa Citizen wamesema Yesu wa Tongaren tukutane pale.
Mm, mm.
So niko sure vile alifika pale, unajua makarao kitu moja.
Yeah.
OB andikagwi jina nini?
Yeah.
Hizi ma alias.
Yeah, yeah.
Inaandika kwa jina yako.
Yako. Mm.
So niko sure pale kwa OB ai ni Yesu wa Tongaren. Karao, hatutaki ujinga. Leta kitambulisho.
Unajua anaitwa Ezekiel Wekesa.
Wanaitwa Ezekiel.
Yeah.
Oh.
Mm.
Hii ni Ezekiel ingine.
Ye ni Ezekiel mwingine jo.
Oh.
Mm.
Niko sure kabla atoe hiyo Ezekiel kalinuka.
Yeah.
Because kwa OB hawezi andika Yesu wa Tongaren.
Yeah, yeah. Mm.
Makarao lazima waisisi. Tumekwambia utupatie kitambulisho, hiyo Yesu wa Tongaren ni ya kufanya kazi huko. Hiyo ni chini ya usanii. Raiyaa hapo ina insist hapana, niko na disciple.
Yeah. No, nafikiri disciples walimwa company akienda kujipeana.
Hmm? Ah, sidhani. You guys sidhani. Unajua ikikuja ni raya za Western, anything to do with kufungiwa, hiyo kaa ukijua uko solo.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Niko sure alimfikisha hapo kwa mlango.
Mm, mm.
Kwa mlango ya sel. Sasa Yesu, sasa unajua Yesu pia alisulubiwa tu peke yake.
Mm.
Uliona manabii hapo wakisulubiwa? Sasa Ezekiel
Mm, mm.
tumekufikisha. Because unajua unaweza taka raya za kukufa nazo because Yesu pia alitafuta raya za kudedi nazo.
Yeah, lakini unaweza kubali jo ka Yesu jo itwe Ezekiel. Mi naweza jam. Ka mi unanitaga Yesu, niite Yesu mpaka siku ya mwisho jo. Tusifike kwa getu niite Ezekiel you guy. Yeah.
Unajua makarao lazima.
Makarao lazima. But nilikuwa nafikiria.
Nasikia
Hata kotini hakutakuwa na Yesu wa Tongaren.
Yeah.
Itakuwa tu ni Ezekiel.
Oh, mi ndo nimemake mistake. Ni Eliud Wekesa.
Oh, ni Eliud.
ni Eliud, eh?
Eliud, eh.
Okay.
Lakini hii kitu ni interesting hapa. Nacheki Citizen wanamuita Eliud, The Star wanamuita Ezekiel. Okay, yeye ni Ezekiel. Wacha tumuite Ezekiel jo. Oprah News wanamuita Eliud. Huyu Ryan anaita Eliud ama Ezekiel jo, you guy. Okay. So kuna watu wanamuita Eliud, wengine wanamuita nini, but jina inaanza na E.
Oh.
So ni either Eliud ama Ezekiel. Which one anafikiria ni poa ikikuwa?
Anaona ni kama Ezekiel ndio inaweza kuwa yake. Hizo ndio raya zinakuwa na majina za Bible.
Yeah.
Raya mob.
Eliud si jina ya Bible?
What?
Hakuna raia inaitwa Eliud kwa Bible?
Lakini sasa unajua sidhani kama kuna hao maprophet.
Hakuna, unajua kuna Eliud azi.
Yeah.
Because Ezekiel ni prophet.
Oh, Nation pia namuita Eliud. I think nini wali make mistake. The only paper inamuita Ezekiel ni Star.
Star.
Yeah, the Star inamuita Ezekiel, but Citizen wanamuita Eliud na pia Nation wanamuita Eliud. So ira inaitwa Eliud jo. Yeah. So Eliud ashafika pale.
Huyo sasa lazima sasa pale ndani ni aji-identify kama Eliud.
Yeah.
Because unajua ukishaingia cell hakunaga cha Yesu wa Tongaren you guy.
Yeah, yeah, yeah.
Juu hizi raya za kawaida zenye ziko huko cell, you guy jo zimepitia jo mashida jo.
Yeah.
Juu unapata kuna raya labda ilimada familia mzima.
Iko hapo tu, huyo Yesu ako pande kani? Tunasikia Mesaya yako ndani. Alafu unajua cell kuna kuanga na giza. Hakunaga stima. Cell zote za Kenya hakunaga light. So Yesu wa Tongaren ako tu kwa kona mahali. Ah, ni Eliud. Si Yesu. Because raiyaa zilikuwa zinakuja kwa Yesu na mashida mob.
Mm.
So unapata kuna ile raiyaa yenye imetupwa ndani but ni raiyaa imeokoka. Ina believe there is a home yenye Yesu alienda kubuild heaven.
Yeah.
So inasema, inamwambia Yesu, kama utanipatia hiyo nyumba yangu, yani nimeomba kwa Mungu miaka mingi na ningependa unipatie hati yangu kwa Mungu. Unajua kuna raiyaa zina believe tu ni God.
Yeah.
Na amemshika mashati kwa cell.
Mm.
Hiyo raiyaa iko, sasa nitaka nikutolee wapi na tuko cell sisi wote. Raiyaa iko hapo, si ufungue mlango kama Paulo na Sila.
Yeah.
Mkombozi.
Yeah.
Na kuna raiyaa zile hazitambui, zile zinaona amevaa, unajua nini Yesu wa Tongaren anavaa ile kanzu juu
Mm.
Yeah.
kama my empress.
Mm.
So kuna zile zinamdai in those other ways za LGBT. Epu inua hiyo kanzu kidogo. Eliud, epu inua hiyo kanzu tuone makoti.
Nakuwa na mapaja ya Yesu.
Ako, mapacha utaona nikisulubiwa. Wacha tuone. Wacha tuone ile ya ndani.
Alafu unajua jiga ni ukweli.
Mm.
Ukisetiwa pale ukisulubiwa, si unavaa kale kangozo mapaja iko nje.
Eh. Kala. Eh.
So mapaja utaiona. 'Cause lakini pia vile unasema raya inaweza jam na yeye.
Mm.
Kuzote majina mengi hapo ndani umekuwa ukiomba. Yeah, alafu tuseme wewe ni mwizi, ukitandikwa,
Yes.
Mm.
ulikuwa na cry out for Jesus akusave, si ndio?
Yeah.
Mm.
Yesu niokoe, Yesu niokoe.
Mm.
Uko pale jo na nurse injuries. Eliud ameingia, but Eliud ana identify as Yesu.
Mm.
Hiyo Yesu mtolea za ovi.
Eh.
Nikipigwa ulikuwa wapi? Yaani uko tu hapa Tongaren, mimi natandikiwa Tongaren na huwezi niokoa.
Siku ya kwanza alikuwa anaita na Yesu.
Mm.
Yeah.
Unajua kuna waizi wale waga anapigwa na anaita na Yesu. Sasa kwa hapo mimi nilikuwa nakuita na uko kwako, niko kwako nje na ukakataa kutoka. Kuna raia imepigwa mob justice hapo kwa gate yake.
Yeah.
Eh.
Yuko mnataka kuniua na nimefika kwa Yesu.
Yeah. But hiyo ni literally raya zimekupeleka kwa Yesu.
Eh.
Itakuwa uko nini je? Yeah, because akitokea nje na asikuokoe, una expect akitokea afanye tu, everything is stop.
Mm. Yeah, eh. Yeah.
Unajua ametokea jo ni Eliud, jamaa kila kitu imekataa kuhappen, vile ikuwa na nini.
Yeah.
Yeah. So I think hiyo ndio kitu moja atapitia. Kuna watu watatry kumquestion like hujakuwa ukisikiza prayers zangu.
Mm.
Alafu kuna ile raha itakuwa ikitry kumsaliti. Ile raha yako ya yako.
Of course.
Mm.
Of course kuna raia itakuwa inajaribu kumsaliti. Namwambia Yesu wa Tongaren, ningependa usonge karibu. Mimi ndio Judas. Nataka nikusaliti. Raia iko hapo, unisaliti aje?
Iscariot.
Kwani Yesu umesahau script? Wewe weka tu lips vile inatakana. Nikuchape simunji moja mbaya. Hapo ndio Yesu wa Tongaren raia zinajua jua anaweza fight jo you guy. Hakuna mtu ananikiss kwa sela. Raia itapaka karawa obi. Kuru.
Kama zi yote time anasnap out iko, ni Eliud.
Eh, ni Wex.
Yeah.
Because hiyo raia imeinsist. Mimi ni Judas, nataka nikupike kiss. Weka mzuri nikupike kiss.
Nasikia hii raha iko ati ni Wex.
Moja sasa anajaribu kurelate na wasi wa mtaa.
I try to keep it real, jo.
Eh.
Yeah, but hata tukitoka kwa hiyo nini, still tukistick na story yake, kuna kitu moja ile alisema ilikuwa interesting sana.
Mm.
I don't know how true this was, but kulikuwa na interview yake ile one of his wives alikuwa interviewed na wife akaulizwa like, hey, Yesu uperformaje kwa kitanda?
Mhm.
Ati Yesu represent jo.
Mm. Yeah, hapo is not eh.
Yeah, achekagi na hiyo kitu.
Hapo ana storm in, is not coming the storm.
Jo, Eliud, ama vile mimi nasema Eliud achezagi na shipoto.
Eh? Eh?
Hapo analeta mapepo.
Eh.
Ati Eliud achekagi na shipoto you guy.
Mm.
Ikikuwa ni wakati wa shipoto.
Mm. Mm.
Waga anajitolea waga.
Mm. Mm.
Ile robe inatolewa inahangiwa.
Eh.
Nasema leo utaita na
Eliud asifiwe.
Mm. Mm.
Jo.
Eh.
Nganakuwaga jo ni mkombozi jo.
Mm. Sasa hapo na raia sasa zikikam zipate yako shughuli waga zinategea ama unasikia Yesu wako na bibi ama wanaambiwaje?
Si lazima jo. Yes, ndio.
Eh.
Tunatengeneza Yesu mwingine. Je, kama Yesu ni Bwana, Yesu ni Baba, Yesu ni I don't know.
Eh. Eh.
I don't know sawa watu wake.
Oh, yeah.
Mm.
Juu kuna
Eh. Kuna mwana, kuna Yesu mwana.
si ni wote the same. Na baba.
Mm.
Na Roho Mtakatifu.
Sasa yeye atakuwa Yesu baba and then sasa wife atapatia na Yesu mwana.
Yeah. Nyinyi ndo mjui jo, mtu yeye ataitwa Holy Spirit you guy, the Trinity.
Mm. Eh?
Itaitwa Holy Spirit jo.
Eh.
But still na yeye Ian, kawe ni Eliud kuprove si chizi utadu nini?
Oh.
Cause wamemkeep for 4 days cause wanataka kumfanyia a psychiatric evaluation. Yeah.
Ni kutoa tu registration ya hiyo church yake, hiyo ndio inaweza muokoa.
Yeah.
Unajua watu wakiamini unaweza sema hiyo ni title. Unajua vile kuna bishop, archbishop, deacon. Sema tu leader wa church yako anaitangua Yesu juu.
Yeah.
Juu saa hiyo ukiambia kutry kusema mtu hauko sawa na unajiita Yesu itakuwa hard.
Yeah, yeah.
So maybe you come up na ways zenye utasema according to this, juu kuamini under the law ni sawa.
Yeah.
Na watu kukupatia title ni sawa. So maybe ajitoe aseme si mimi nilijiita, fuasi wangu waliona mienendo zangu
Mm.
Yeah.
zinaendanisha na zinaambatanisha na za yule Kristo, na kwa sababu alinena atafika,
Yeah.
Mm.
ashafika.
Mm.
Okay. Sikia jo, kwa master John anaianalyze.
Eh, you guy lazima kafike hapo hivyo.
Yeah, yeah.
Juu unajua tena kule nini mental huko si cell you guy.
Yeah. Yeah, yeah.
Eh, huko unajua pia wako na Yesu wao. Eh, kuna Yesu tu huko hivyo.
Yeah, yeah.
Huko Mathare mental. Na anahubiri tu kiraya.
Yeah.
So, oh, ndio umekuja kuleta kompe.
Eh.
Eh, because wanakuwaga wengi unapata raia imechizi na Bible inajiita Moses, mimi ndio Musa. Siku za mwisho zinafika. Unajua hii raia ni nini naongea kwa street? Inafungwa na kamba inapelekwa Mathare.
Eh. Eh.
So anaenda apatane na Yesu, Moses, Noah, anapatana nao wote. Wote jo wako mental you guy.
Yeah.
Hakuna hata Pilato jo yuko. Ule alisulubisha Yesu. Oh, umekuja. Ah.
Ian, hela yo shikilile inakosewa sababu ya heshima.
Eh. Eh?
Si nilikuwa namuuliza kwa nini wako na wachizi wako na
6.
Eh?
accent ya Kisapere?
Jo, na ni wote.
Eh, ah, si unajua mi wale wengi nilikuwa na cheki Githare walikuwa ni Wasapere, sijui ni kwa nini jo population big ilikuwa ni hao.
Yeah, yeah.
Eh, hizo raya za kawaida. Eh, kuna wengine walikuwa na chizi na church. Unapata ni chizi na ni mkorino, ako na Bible, ako na tupepa twa Bible. Unaona, and then anaenda ni kama anafanya hizo stori za kuhubiri.
Yeah.
Of course akipita karibu na church raya zinamkemea pepo shindwe bla bla bla.
Yeah.
But unaona tu huyu amechizi na dini.
Yeah.
So Yesu wa Tongaren lazima atapatana na hizi raya. Hakuna otherwise.
Kuna ma OG.
Eh, kuna mahoji.
Wanamgoja kule jo. Yeah? Ma OG. Yeah, alafu unajua ma OG wanatumia the old T.
Eh.
Mm.
Yeah, them are the OT,
Mm.
Eh.
the Old Testament.
Mm.
Eh.
Ingia pale ndani jora yeye nakwambia iko nene.
Eh. Mm.
Apata hata babake ako huko.
Eh, wote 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 wako huko.
Eh.
Mpaka wenye wali create everything.
Mm.
Wako huko hivyo.
Eh.
Wako huko wote.
Sasa lazima nikuulize, hii raya inaitwa Moses kipelekwa.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Unafikiri ilitandikwa kabla ipelekwe?
Mm.
Juka imechizi, unasema ilifungwa na kamba ikipelekwa.
Mm.
Mm.
Kaimechizi unajua inafaa kutandikwa kwanza.
Mm. Mm.
So ile spare the rod.
Yeah.
Yeah.
Oh, spoil.
Ama, nani alipat the red?
Ni
Ni Moses.
Moses, ndio?
Musa you guy. Mm.
Yeye ndiye alitumia rod, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah, so ile iko like spare the rod and spoil the modern Moses. Yeah, ikajipata iko hapo.
Eh.
So I think kwanza Rapture ndio kuna siku moja ulikuwa unaniambia hakunaga kitu hard kama kuprove we si chizi.
Yeah. Hakuna kitu ngumu you guy.
Yeah, 'cause usisahau Eliud.
Kuprove wesi.
Mhm.
Yeah. Eliud ni akisema yeye ni Yesu inaonyesha amechizi.
Mm.
Akisema yeye si Yesu pia inaonyesha amechizi.
Mchizi.
Yeah, so you get
Hiyo itakuwa ni blunder. Ndio maana machizi waga wanavunjwa.
Yeah.
Because unajua kumconvince, unampeleka OC, swali ya kwanza nakuulizanga mimi ni mgonjwa wapi?
Yeah. Yeah.
Mm.
Mnanipeleka hospitali gani? Unajua vita inaanzianga hapo hivyo.
Mm.
Yeah, yeah.
Wacha kunishika nini nini? Alafu sasa unapata sasa chizi ndiye anaanza, ambieni hao wazimu waniachilie.
Yeah.
Alafu raya zingine zinasema huyu ndio wazimu.
Yeah.
Inakuwa ni impossible jo.
Mm.
Juu hata raya zingine zinaweza kupiga zikwambia unajua aje ni wazimu.
Mm.
Juu kuna machizi wengi sana hawakotagi mapepa chini. Wako tu kama huyu Yesu wa Tongaren, wako tu sawa keraya, wako na keja.
Yeah.
Inakuwa ni ngumu you guy.
Mm.
Juu hata mkimpeleka karao bado kuprove ni ngumu.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
So lazima afike kule nyumba kubwa, madoki wenyewe ndio wanajua kuanalyze.
Mm.
Wanaweza cheki waone huyu anajidu
Mm.
Yeah.
ama huyu ako sawa, because raya mob zimesota zinajifanyaga machizi. Kuna wasiojifanya chizi kwa cell ndio apelekwe mento aepe.
Yeah, yeah.
Eh.
Oh, mental security si.
Eh.
Security si tight huko, ataepa kwa fence.
Mm.
So inakuwa ni ngumu sana. So raya waga zinavunjwa mbaya.
Mm.
Nani alipatiaga ile story ya kuna raya ilikuwa inapatana na mtu kwa nini? Kwa kuna msee alipelekagwa mento, alafu kulikuwaga na msee every day akienda kwa parking anapata msee fulani amevaa like a lab coat karibu na mandai, alafu anabonga, they'd have like a discussion like yeah, okay, yeah.
Mm.
Alafu raya inaingia ndani, so inachukuaga ule msee ni one of the doctors.
Mm.
Hey, I think ni msee alikuwa ameandikwa job.
Mhm.
Oh, huko mento.
Mm.
Oh, yeah.
Mm.
Shit, I think wife ndiye alinipatia gay story jo.
Mm.
I hope ni, I think ni yeye. Asema best yake
Mm.
nini, so ni mapantre wawili.
Mm.
So best ya huo, best ya wife ni kampantre fulani. So now like their cousin, some ka Indian girl alipataga job Mathari Hospital, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
So alikuwa anaishiaga every day kwa akipak ndae yake anapata hii raya moja imevaa lab coat, ni safi, imevaa lab coat na ina smoke, not have a discussion like, hey, hi, so how is everything?
Mm.
Oh.
Mm.
They never discussed patients. Ilikuwaga mostly like how is everything, how's your family, how's that?
Mhm.
Alafu anaishia. Then siku moja akiwa huko ndani akasema like nini, alikuwa na treat mtu then anabonga nao with another real doctor.
Mm.
Afu raya ikienda kupita like, hi doctor. Vile alisema hi doctor, juu raya ingine ilipasua jo. Hii raya ilikuwaga pale nje imevaa lani, raya imechizi.
Mm.
Yeah. Na wakati iko tu hapo jo kila. Unacheki?
Eh.
'Cause kuna kuchizi waga different levels. Kuna
Mm.
Yeah.
msame chizi but anaoga, yuko clean, yuko.
Yeah.
Mm.
Alafu kuna zile raya zimechizi zile itakuona ikutoe mbio.
Eh, eh.
Yeah.
Wakuokota mapepa. Kwanza hao wakuoga ni wengi you guy.
Yeah.
Hao wakuoga jo ni wengi jo you guy. Raia imechizi. Kuna raia ilikuwa imefiat you guy. Lakini sasa si tuliambiwa na raia fulani, hiyo ni level ndogo.
Mild.
Mild. Bado alikuwa amechizi.
Mm.
Yeah, yeah.
Alikuwa gana mapepa mingi.
Mm.
Mafile jo you guy. Jo alikuwa anaambia watu wamefika form 6 nini, kumbe ni chizi.
Oh,
Na raia zijuagi.
so yako anaokota papers alikuwa na
Alikuwa na papers na mafiles.
Eh,
Alikuwa anaingia kwa ofisi anatafuta job mpaka ana get na watu wajui ni chizi.
eh, eh,
Form 6 ama form 6 guy alikuwa anabonga kilami jo you guy.
Yeah.
So ndio raya kutoka Ocha ikatuambia hii raya ilifiatu, sijui juu ya masomo ama nini.
eh.
So ikaendelea tu na hizo
Na akipata job akuwa na notice at some point ira imechizi.
sijui kulikuwa kunaendaje, juu alikuwa anachujwa tu. Unaona hii raya ni kama haiko sawa.
Yeah.
Juu hapo ndo nilijuaga kuna machizi si wa kuokota mapepa.
Mm.
Yeah, yeah.
As in, ako sawa kidogo but kuna Kuna kitu haiko sawa. Kuna kitu haiko sawa kwa brain.
Mhm. Anaenda anakosa kuwa na sisi.
Kuna vitu anashika rada kama kutoa doa by kitu, but unaweza tell anachanganyikiwaga sana.
Mm.
Hayuko sawa.
Mhm. Mm.
So kuna hizo levels.
Mm.
Mm.
Na Rapture ni alikuwa nichapia, kuna msee beshte yako,
Yeah, jo.
Mm.
makarao wapendi nini kesi za wase wa machizi.
Mm. Mm.
As in, kama a friend of yours ama neighbor yako ama mtu wa familia yako amechizi, it's a whole community. Nyinyi ndio mtake hiyo initiative ya kumpeleka wapi?
Mm.
Yeah, I think Iraisha tuambia kitu kaa hiyo.
Juu makarao atakangi stori za machizi juu ati wanataka wanadamu kwa barabara.
Eh. Mm.
Yeah. Chizi anaweza chachisha.
Eh. Eh.
Kwa sababu pia chizi haogopi polisi.
Eh.
Yeah,
Alafu unajua chizi tena akikuua hakunaga kesi.
yeah.
Eh. Si una makarao husema.
Oh. Oh.
Eh, wakidetermine alikuwa chizi.
Mm.
Itaenda hivyo. Itakuwa sawa na chale kuchaka nyang'anya hiki.
Oh.
Na akatandika mtoto wangu. Naanza kushikwa amepelekwa Mathare. Hesi enda jela. Hakunaga kesi you guy.
Yeah.
As long as raia imefiatu, as long as raia imechizi, hakunaga kesi.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa kama huyu Yesu wa Tongaren wakienda wapate yuko sawa, atatemwa tu, ataenda tu home.
Yeah. Yeah.
Wata assume kila kitu anadu sababu.
Oh.
Sasa wenye watakuwa kwa ngori ni waumini wafuasi.
Mm. Yeah, na mawife.
Wafuasi watakuwa kwa ngori because watakuwa mbona mnasikiza?
Mnafuata mwenda wazimu.
Mbona mnasikiza mtu ambaye akili yake si sawa?
Yeah.
So hao pia itabidi wafanyiwe test kujulikana kama
Evaluation.
Yeah. Alafu sasa shida ni tuseme nani anaitwa nani, Yesu wa Tongaren na wajipate wako the same cell na Mackenzie.
eh? Eh? Mm. Mm.
Unajua Mackenzie amekuwa akiteta sana juu ya dishi.
Eh.
Yeah.
Oh, wapati dishi.
Yeah, apatagi dishi ya kutosha.
Eh.
Sasa unajua, yeah.
Na ila yengine ni ya kupeana dish.
Mm.
Sio yeye anaweza ambia Yesu wa Tongaren nataka mikate mbili na samaki.
Eh? Mm. Eh.
Ilikuwa gani?
Two loaves of bread.
Na 5 fish, si ndio?
Na 5 fish.
Yeah.
Mm.
Mm.
So si hapo jo tupatie jo samaki jo. Kwa Yesu ni hard.
Mm.
Ni hard.
Yesu wa Tongaren hapo lazima watoke.
Mm.
Hapo wakimletea hiyo.
Mm.
Huyu Yesu wa Tongaren vile nilimcheki, lazima atawaenjoy.
Mm.
Sasa ile kitu iko sio hii samaki.
Mm.
Sio hii tilapia. Kuna samaki yenye lazima tu multiply. Hii haiwezi.
Yeah, yeah.
Inabidi muende mtafute hiyo fish kwa ocean.
Yeah. Oh.
Muilete. Inaitwa mat fish.
Na bunga. Eh, eh.
Wanasema mat fish ndio zinaweza kufanya hiyo miracle. So any fish mtaleta ataruka tu. Hii haiwezi, hii si ya Biblia.
But uko na nini lakini ukiwa Petero, 'cause Petero ndio alikataga Yesu mara tatu, alafu koki kakro.
Yeah. Yeah.
Eh.
Alafu pia akapita na sikio ya msee.
Mm.
Yeah. Petero pia nalipita na sikio ya nini. Yeah, oh.
Napanga, yeah. Mm.
Yeah, 'cause mi niko nafikiria kama mi ni Petero this time, mi nakula tu kuku yake.
Mm.
Yeah, si kuku ndio ili make noise. Yeah, this time mi nakula kuku je. Yeah, Eliud anakuja kwa vio. 'Cause hiyo time yeye ni Eliud. Yeah, iko amekula kuku yangu.
Napiga makelele.
Amekula. Yeah. Nataka kuwafungulia mashtaka. Unafunga mashtaka kama nani? Kama Yesu ama kama Eliud? Funga mashtaka kama Eliud. Hiyo yake ni hard jo.
Because hiyo jogoo isipolia si hakuna betrayal.
Hakuna betrayal.
Yeah.
Mm.
Mm.
Oh, so unaweza ikula kabla ilie.
Mm. The cock crowed 3 times.
Oh. Mm.
Yeah.
Mm. Okay.
Ndio sasa hiyo betrayal ingie.
Mm.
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 Lakini saa shida ya jela jo, the cock can crow.
Mm. Mm.
Mm.
Ukiwa pale ndani kuko na wahalifu, eh.
Many times.
Haja tu sahau hiyo, wahalifu ni wahalifu.
Unaweza pata pia huyu Yesu wa Tongaren pia yeye ni more fire.
Mm.
Yeah.
Yeye ndiye ana harass raia za kawaida madingo. Tutalala ache hivyo. Aya, wewe waache mchezo. Mi ni Yesu. Usikuwe na roho ngumu. Raia inaita makarao. Hey! Hey, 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 hey,
Labda ni nini? Yeah, hii inaanza kwa kali kwa sasa kwambia kuwa tayari kupokea Bwana. Eliud iko zijo.
hey.
Yeah, jo,
Eh.
Mm.
yeah.
Si watu ni unapeana mwili wako kwa Bwana.
Mm.
Yeah, jo.
Yeah.
Oh, damn.
Oh, damn.
Wanaweza peana mwili mbaya jo.
Damn, damn, damn.
Unaweza pata mpaka amekataa na kakarao jo.
Mm.
Amekataa na kakarao amekashika sweta.
Mi ni Yesu, peana mwili wako. Peana maisha yako kwangu wewe. Because literally unajua kwa Yesu waga ni unajipeana kwake you guy.
Mm.
Yeah, napeana
Mm. Mm.
Hata ndio maana watu waga wanaanguka kwa altar, unajipea,
mwili.
Mm.
unampea kila kitu.
Mm.
Kila kitu uko nayo unapea Yesu.
Mm.
Ngi sasa shida jo ni like mi naona bado still naonea mawaifu wake huruma jo.
Mm? Mm. Mm.
Mm.
'Cause mawaifu wa Kiafrika raha yako ikiamka tu iamue kuwa something else, hauwezi kataa kuisupport.
Mm. Mm. Mm.
Achkiubabini kuna kuwaga na hiyo like, huh.
Mm.
Imagine he said, unajua, like that's that empowered woman
Mm.
Mm.
anakuwaga na the power to say no.
Yeah.
The rural woman mostly anaga. Usha notice?
Mm.
Unapataga hazi ameenda tu ameamka leo iko sisi ni wakolino kwa hii nyumba.
Na kama na material.
Yeah. Unaona wife ashatandika. Alafu tu mto hivi hamna chance.
Jo.
Saka.
Mnatandikwa jo. Alafu iko rapcha ndio kwa nasema tini ukipigana na mkorino akianza kukutandika unafaa kugo for kilemba.
Mm. Mm.
Mm.
Ama sio kwa nasema hivyo.
Kilemba ndio mwisho wa mawazo you guy.
Hey.
Eh.
Because unajua wana believe ikitoka na fiatu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ikitoka tu hivi. Ai, unafikiri wakorino wangapi washapelekwa mento you guy jo.
Yeah.
Na bado wako normal. Because wana believe ikitoka lazima uchizi.
Mm.
Najua pia hii unajua hiyo story. Ushasikia hiyo story?
Ya kutoka lili lazima uchizi.
Eh.
Zi. Nimesikia najua na kuangana za ovyo
Iko jo, iko. Mm.
Yeah.
ati ikitoka lazima kuna kuangana special dedication ya kurudisha hiyo
Mm.
Yeah.
stakabadhi, yeah.
Mm.
Oh.
Ni procedure. Mm, mm,
Mm.
'Cause menikumbusha tukiwa watoi kuwaga mnatandikana na raya na exchange blows.
mm, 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 mm,
Raya ikienda kukutandika ulikuwa unafinya nyee jo you guy.
Mm.
mm,
Sinakumbuka.
Mm.
mm, mm.
You guy ushaifinya na nyee. Na nyee ilikuwaga like your last resort you guy.
Ah, zi. Eh, eh.
Ilikuwaga jo raya imekutandika jo uko like unakagrab jo unakataa jo.
Unaka grab jo you guy jo.
Alafu sio time una move rasa yako design cause ilikuwa mnagrabiana, mnaenda tu mmegrabiana nyi wawili.
Eh. Mm.
Alafu unajua time si sehemu nyeti hazija grow zikafika ile level.
Eh, sasa tuko hakuna vitu za kudamage sana.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa siku hizi mimi naonaga nini tukiwa bigi vile tuko saizi ukifight na raya juu siwaiguza sehemu nyeti.
Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa unajua mza kwa umetandika na raya iko leo tutajua nani mwanaume katikati yetu ta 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 unatandika hii raya
Mm. Mm.
Mm.
umeitandika alafu ikugrab nye, alafu wewe mwenyewe uko grab nye.
Mm.
Mm.
So wewe imekugrab tu vizuri, wewe umeishikilia. For a split second ukumbuke, huyu ni mwanaume kunishinda. Ngumi ni ikupate kama bado uko confused. So ukiwa mbige huwezi grab nye.
Mm.
Mm, mm.
But ukiwa toi, you guys will grab nye.
Ah, you guy tulikuwa tuna grab ku grab you guy jo. Kakinuka kunuka.
Yeah.
Ah, you guy unakashika na una make sure yeye haja ku grab jo.
Mm.
Ilikuwa lazima ujue vile una adjust rasa jo.
Mm. Mm.
You guys mnatandika.
Mm, mm.
Juu anaweza ku grab jo, ilibidi umemwachilia.
Yeah.
Grab vibaya.
Yeah, you guy haukuwahi fight wewe basi hukufight.
Mm. Mi sikuwa fighter.
Yeah, ulikuwa just a lala.
Chenye ilikuwa inafanya wo ikizidi jo akikulemea ulikuwa unaokota tu mawe.
Yeah. Yeah, yeah.
Eh, eh.
Yeah, kulikuwa pia na hiyo ya kidi.
Eh.
Yeah, hiyo kidi jo unatoka mbio jo you guy.
Mm. Mm. Ah.
Ilikuwa go unatoka.
Kuna raya zilikuwa zikiokota mawe kamenuka.
Mm.
Mm.
Yeah, haya. Alafu nini fight, hiyo I think ushai kumkaga fight.
Mm.
Wewe ulitandika kwa nani?
Mi nitanikwa vizuri you guy.
Kuna ulisema iko inaitwa?
Kuna raha ilinifanyia design zote ilikuwa inaitwa Georgie man.
Mm. Mm.
Yeah, ushaisikia ile ilitandikwa kwa na George.
Georgie.
You guy uliitandikwa?
Kuna raya fulani tukiwa primo ilikuwa inaitwa Mohajo you guy. Ilikuwa first border.
Yeah.
Silika migina zangu za ovyo. Kwanza alininyosha kibare you guy, kwanza nikaona giza.
Mm.
Yeah.
Nikamwambia tuonane saa 10.
Yeah.
You guy saa 10 tukitoka chuo.
Mm.
Raia na kungoja.
Nilipata ako na booster je ya jeshi jo kama 15 jo.
Yeah.
Wamekuja pale ku witness jo akininyosha.
Lazima kuwe kuna witnesses.
Nimekuja na kabag kangu ka kiraya.
Eh.
Yeah.
Nikaona enyewe hii raya ni first body.
Eh.
Yeah.
Kama hizi raya zote ziko nyuma yake. Ah, nilikaa missing.
Yeah. Wao mkutandikana ulihepa.
Ah, you guy niliepa jo.
Yeah.
Niliona hizi raya zingine zitaninyosha.
Mm.
Nikimvunja hizi raya zingine zitanivunja.
Yeah.
Mm.
Oh, kama instead of kwa Mike Tyson kwa Kipchoge Keino.
Hey, you guy Kipchoge Keino jo nilienda nayo jo.
Yeah.
Mabuda washinda, oh, watoto wanakimbizana nini?
Alafu
Walinitoa teke juu mimi najua nilikuwa na chuo Ziwa na tunaishi Githare.
So lazima upasue, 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 upasue.
Yeah.
So walinitoa teke, you guy, mpaka karibu hapo mlango kubwa. Sasa vile niliona slum, you guy, nikaona ai.
I'm home.
Kujeni, you guy, unajua raia ilikuwa inaitwa Mohane easily. Niko kujeni.
Niko lucky so ni iko mwalalo fulani.
Eh? Zi alikuwa tu ni Muislamu but si mwalalo.
Oh, okay. Kuzunajua kitu fani ni vile tunasema ira yeye kitandikwa.
Mm.
Yani iliona hii vita instead of kwa Mike Tyson kwa Keino.
Eh.
Kihepa wangekomseni msafiri kwa Keino.
Keino ke.
Keino. Haweja wajaka wajiti rada ni nini?
Eh.
Wedi Keino.
Keino ke.
Eh. Oh, Keino, Keino, Keino.
Ai.
Oh shit.
Ai, ai, ai.
Naweza kuna raya hazita understand hiyo kisaperi. Keino, Keino, ke.
Eh. Eh.
Mwambie inamaanisha.
Keino ke nikiende home.
Yeah.
Yeah.
Na Keino ni pussy, si ndio?
Yeah, keino ni pussy so.
But hiyo raya nilidunga, nakumbuka nilidunga maziwa mwezi.
Yeah.
Tuesday ine.
Yeah.
Mm.
Oh, uko unachukua maziwa yako?
Nikachukua maziwa yangu.
Unatoka slum you guy.
Niliambia nichukue, you guy, jo nilikuwa nakatisika, you guy.
Mm.
Nimekachukua yani, raya zingine zinakunywa niko hapo, alafu hatuja kunywa chai home jo.
Mm.
Niko ai, hii maziwa jo napatia hii raya.
Eh.
Alafu raya jo inakaa jo, mdosi wa mob jo. Imekaa tu kwa uwanja inangoja maziwa za raya.
Eh.
Inakaa tu mdosi fulani jo wa cocaine jo. Naona tutoi mpaka twa standard tu tunailetea maziwa, niko hii raya jo.
Eh. So mkipeleka ukasikia tiriri. Ile Narcos inaongoja tu hapo iko.
Knuckles.
Eh?
Eh. Lakini inamaanisha hapo ni ndio ulidiscover kuwa Keino ni expensive.
Kwa
Afadhali kwa Mike Tyson you guy. Malizane na raya. Yeah.
Ah, hiyo raya lakini haikuni harass tena kutokana na hapo.
Yeah.
Because ilikuwa standard 8, me I think nilikuwa sijui 4 ama 5.
Ah, oh, you can kwa mko age mates. Kumbe ni kibuda fulani.
Zijo, ilikuwa ni raya bigi jo, inaitwa Mohajo.
Ah.
Ilikuwa ina harass raya za kuanzia standard 2 jo mpaka 7. You guy jo.
Hiyo
Mm.
Eh?
si bully, hiyo ni criminal.
Eh? Eh.
Utakuwaje class 8 ukiharas mtoi wa ya class 2?
Yeah, what class 2?
Unajua si tulikuwa tunapewa kama bop
Mm.
Yeah.
ya kukula kais. Si unajua hiyo ya kiraya.
Mm.
Saa ya break.
Yeah, yeah.
Ilikuwa inanyang'anya watu hizo mabop, you guy. Iko leta.
Oh.
Ni kibuli fulani.
Mm.
Watu hiyo wanaigei.
Yeah. You guy, jo, pole jo, you guy. Have you recovered? Ama the trauma follows you.
You guy nimerecover jo. Hizo chuo zote zilikuwa ni za macriminal.
Yeah, yeah.
Hizo zote zilikuwa hapo.
Wow.
Senti, Doctor, Pumu, DB. Watu wanazijua hizo shule ziko hapo Ziwa.
Yeah.
Mm, ziko tu area moja hapo. Yeah.
Zote zilikuwa hizo raya zote zimetoka slums.
Paki.
Juu kuna raya ilikuwa tunapoa nao Githare wanasoma Doctor, wengine wanasoma DB,
Mm.
Yeah.
wengine hiyo Muslim. So hizo chuo zote zilikuwa tu, kulikuwa tuna raya tu kama hizo kwa hizo chuo zote.
Okay.
Raya zilikuwa zinakuja na ka cotton kama ile siku ya maziwa jo. Raya inapelekea madhake maziwa cotton mzima jo, imetoa chuo.
'Cause mi niliwaambia, the same thing ilikuwa ina happen.
Mm.
Like Olympic Estate kilikuwa ina happen. Na one of the teachers who used to do, alikuwa anafanyaga hiyo tabia, ni mother fulani anaitwa Mrs. Omoyo.
Mm.
Alikuwa na hiyo tabia ya maziwa zikiletwa ataziweka tu hapo, alafu nao the top students, wale ma student wamejibu maswali mob ndio wanapatiwa maziwa.
Mm.
So you guy jo, kuna time jo nilikuwa naendaga jo na maziwa ka 15, you guy.
Mm.
Alafu jo naona jo raya fulani jo inaenda home bila any jo.
Mm. Mm.
'Cause niambiwa x plus x, ikasema
Mm. Mm. Kwani 15?
ikashindwa jo kanaendaje.
You guy jo, hawakuwa na kunyang'anya.
Yeah? Ah, hakuna mtu alikuwa ananyang'anya jo, you guy. Yeah. So sorry for those people, you guy.
Mm. Mm.
Yeah, unajua.
Mm.
Yeah, so siko tunaenda na maziwa home jo.
Mm.
Kitu ya slum. Hiyo ndio lunch.
Chika anakuangalia kaa buli.
You guy, wacha nikwambie je.
Eh.
Anakuangalia sahi kaa buli.
Kutoka na hiyo maziwa hapo Ziwa mpaka Githare ilikuwa jo ni extreme sport.
Yeah.
Because kulikuwa na like bush hapo katikati.
Yeah.
Na ilikuwa na machokorajo. Kuna time nimetolewa teke jo, you guy, na machoko. Wanadai maziwa jo.
Eh.
You guy.
Eh.
Juu kulikuwa na tuto itu ingine tulikuwa mbele yangu.
Mm.
Nikaona tumegrabiwa jo, watu wameingia ndani ya bagu wametoa maziwa jo, you guy jo.
Mm. Mm.
Tulikuwa na arifu fulani jo, best yangu anaitwa Peter jo, tulifunguka jo kwa bush. Shika hao you guy, tumeshikilia kabaga hapa jo.
Eh.
Machokosho walikuwa wananyang'anya watu hii maziwa
Yeah.
Mm.
ukienda home.
Mm.
So wanasema pia poverty is an extreme sport, eh?
Hey, is an extreme sport you guy jo. Chokosha kona familia juu wako wamachokosho watoi.
Yeah.
Mm.
Ni hao machokosho wanakuwaga wako na wife na watoi. Si machokosho wadogo,
Eh.
Eh.
ni raia bigi jo ziko na ndevu but ni machokosho.
Yeah.
Iga ukishafika hiyo level sasa si chokosh,
Eh?
Mm.
ni homeless dudes.
Eh?
Yeah, I think yeah.
Street dwellers. Eh.
Eh, jo.
Ukishafikisha 18 wewe si chokora, ni homeless dude you
Eh? Eh.
Mm.
get.
You guys, uto turaya tulinyang'anywa hapo mbele.
Yeah.
Si wife jo alichukua, unasikia jo katoi kanalia nyi kakunywa maziwa jo, nikaona zijo.
Mm.
Eh, eh. Maziwa ya Nyayo siwezi patia mtu jo.
Fadhali alale njaa, eh?
Ah, afadhali alale njaa.
Yeah. So tukitoka hapo acha tubonge juu ya hii story ingine. Kuna msee fulani mufollow Facebook. I found this dude to be super funny. Anaitwa Mwangi Kibathi.
Mhm.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor.